And gentlemen, ni mie tena minarudia kama gisi mnanijua. I think you all know my name, so I don't have to repeat my name. Na kwa siku ya leo tuko na mtu special, ulishamuona hapa karibu yangu. So before everything, acha niende kumwacha aende kujitambulisha. Karibu.
Ah, asante. Jambo jambo, hello everybody. Kwa majina naitwa Joseph, lakini kwa wengi wananijua by Joe the Chosen, na nimefurahi sana kuwa hapa pamoja na dada yangu. Takwenda kuniuliza maswali machache, so I hope utaenjoy.
Well, kama gisi tunamsikia Joseph, me I'm gonna call you Joseph. That's easy for me.
Yeah, sawa.
So mbele tuanze kuanza U4I1, niko na swali moja ambayo mimi nataka kukuuliza. Because I know najua watu wengi wanakujua. I think most people in Phoenix wanajua who is Joseph because hakuna mtu mwenye alikuwa mchezaji dancer mkubwa kama vile Joseph. Mimi nakwambia nadhani mu competition zote za wachezaji hapa Phoenix, mimi nadhani alikuwa anatoka number one. Lakini today Joseph amekuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili, which is ni kitu ambacho kina ni inspire kwanza mimi mwenyewe na inanipatia ile shauku ya kupenda kujua kiundani ni nini yenyewe ilimuvutia mpaka kutoka kwa budensa. Yani alikuwa ni famous kutokana na dancer, ya kutokana na kucheza, lakini kwa siku ya leo amekuwa mwimbaji wa Injili. Chukua tu tusikia ni nini ambayo ilimuinspire kwa sababu atoke kubudensaji mpaka akafika kwa nyimbo za Injili.
Mi sitakuwa mrefu, nitakuwa mfupi. Nafikiri tu ni mipango ya Mungu. Ni kweli mimi nilikuwa ni dancer, nacheza kwenye maharusi na lakini Mungu alikuwa na mipango yake na mie akaona ni muda wake sasa wa yeye kunitumikisha kama chombo chake kwenye nyimbo za Injili, na ndio maana niko hapa kwenye niko.
Wow. Wow. Kama kisi mnasikia, usiona smile kusura yangu, niko na furaha. Kwa kusikia Joseph anasema kama Mungu, yaani ni muda wa Mungu. Ni furaha yenye yani I can't believe it. Yaani siamini kwa macho yangu, siamini kwa masikio yangu. Kwani ni nini? I mean, let me just go back to my question again. Mimi napenda kujua ni nini ambayo ilikugusa mpaka ukadecide, because I know when it come to dance hakuna mtu mwenye alikuwa na compete na wewe. Lakini from, I mean, I know you can't just wake up in the morning and say I decide kukosa kumtumikia Mungu. Like ni nini yenye ilikutouch mpaka ukaamua uone kama ile udensaji kumbe ilikuwa ni ku waste of time?
Kwenye maisha unaweza ukakuwa uko unaishi maisha fulani na ukafikiria you have everything, you have it all, lakini bila Mungu hauna maisha.
Amen.
Na nilikuwa naishi maisha ya kipagani, mimi nilikuwa siko Mkristo. Kipindi nilipoanza kumsogelea Mungu na alianza kuonyesha baraka zake kwenye maisha yangu, na hata kwenye Biblia inasema wanaotaka kumtumikia Yesu wanapaswa kuachana kuyakataa maisha yao wamfuate Yesu.
Wamfuate. Yes.
So yani vitu vyote vya zamani ilibidi niviache na kuamua kuanza kuishi maisha mapya ili Mungu atumike na mimi vizuri.
Oh my God, I am so excited and I'm so happy. So ni nini ambayo umechange sasa kwa maisha yako? Like for now, ni nini ambayo umechange mavazi, umechange like style za haircut, like what do you change right now?
Matendo, kwa sababu mtu anaweza akakuwa, unaweza ukamfikiria ni Mkristo kwa jinsi anavaa, lakini kindani akakuwa mtu mbaya tena mchafu. Ni matendo, kwa sababu hata nyimbo ni nyingi zimeimbiwa, utawatambuaje? Utanitambuaje kama nimeokoka? Kwa kunitazama sura yangu au kwa mwenendo wangu? Hapana. Utajuaje kama nimeokoka? Kwa matendo yangu. Je, mimi naishi watu ambao wananizunguka, matendo yangu ni matendo gani kwao? Na kuhusu mavazi au kuna yeah, lazima kuvaa zile nguo tena za kuchanika chanika wala madredi, kutoboa masikio, hapana, siwezi nikafanya vyote vitu.
No more. Oh my God.
Kupaka rangi haiwezekani tena. Na sio kusema kwamba eti sijui nisemeje hapa, ila kikubwa tu ni kwamba tu ni matendo tu. Zile zote tabia ambazo nilikuwa niko nazo sidhani kama hata ziko ndani yangu, kwa sababu kupitia maombi na kifungo, vyote vitu I'm like a new person.
Oh my God.
Tuseme tu hivyo.
Wow. A new person.
You know, sorry kwa kuuliza too much question. Hatuyaenda kwa hii You 4 I 1 kwa sababu niko na furaha, so ile furaha it's making me ask, it's just keep making ask question, ask question. So swali yenyewe niko nayo yengine ni kwamba kwa sasa unajisikiaje kukuwa kiumbe kipya? Aiza unaweza ukasema je, unaweza uka advise je?
Well, maisha ya Kikristo ni maisha mazuri. Tena ni maisha yani ya amani, kwa sababu kwenye familia tunakuwa tunachukulia baba au mama ndo ukianguka ndo atakubana. Kwenye maisha ya Kikristo Mungu ndo kila kitu kwetu. So yani sijui yani vitu vingine tu kuna baraka zinakuwa nyingi tu. Unaweza kuwa kwa mfano, unaweza kuwa uko na tatizo, unaona tu mtu akajitokeza akakusaidia without hata wewe kumwomba msaada. Lakini zamani vitu vilikuwa ngumu sana kupata. Na macho imefunguka, unaona watu ambao wako sahihi kwenye maisha yako na watu ambao hawako sahihi kwenye maisha yako. So like it's like vitu vingine vinakuwa tu giza giza.
So yani mbele kila kitu ulikuwa unaona kiko sahihi, kila kitu before ulikuwa ungaliki mdensaji, ulikuwa unaona kama kila kitu kiko bien, raha.
Kila kitu kiko bien, yani mimi nikikudanganya naona kwangu ni sawa.
Lakini Ukisema baba wako ni yani akikuwa na kutatiza.
Yeah. Haikuwa na tatizo.
Lakini sasa kwa sasa unaanza kugundua sasa, unaona kama vile ulikuwa uko mdark.
Yeah.
Wow. Oh my God. Ni tekniki gani ambayo ulitumikisha kwa sababu utoke mwa ile giza ambayo ulikuwa kwao? Do you know it's not easy. You know it's really not easy.
Ndio. Ndio.
Because you know wanasemaka ni Mungu pekee, kama sio Mungu aiza sijui kuona kuamua. Unaona? Kwa sababu mtu anasema okay basi chunga nimtumikie tu Mungu leo, kesho, kesho yako unajikuta tena una fall down. Wewe ni tekniki gani ambayo ungaliki una use mpaka sasa hivi kwa sababu ukue gisi ulivyo? Ndio kwa sababu ungaliki kijana na there is so many temptation, I know.
Sana.
So many temptation.
Sana, sana, sana.
Sasa which technique uko unatumikisha kwa sababu ubakie unasimama hivi?
Mi najitahidi sana kukua kwenye maombi. Mi siendagi tu kanisani eti just Sunday. No. Monday, Friday, Saturday.
Oh my God.
Hiyo Monday ni maombi, kusoma Biblia na Sunday service.
Oh my God.
Kikubwa sana tu ni kifungo, unafunga, ni ngumu lakini unajitahidi tu, and you have to, I think the calling, you have to feel it, because when you fake it quickly utaanguka quickly, kwa sababu like cha kwanza when you faking it utakuwa unafanya mambo mawili, which I've seen baadhi ya watu ambao walikuwa walikuwa wanafanya, walikuwa na wao tu walikuwa naimba nyimbo za nani, secular music, right?
I know.
Akaamua kurudia kwenye gospel au akaanza kuwa Mkristo. It's either alikuwa anafanya kile kitu ku please mtu au ku please watu au kutaka kuonyesha watu kama kuna yani there's, you know when you want something you will do anything to get it. Sasa kama ulikuwa unatafuta kitu unasema nikiingia kwenye njia ya Ukristo itakuwa rahisi sana kupata hichi kitu.
Utakipata.
Mungu atakupiga fimbo.
Mhm. That's right.
So hiyo ni kitu ambacho yani haikukuwa mie, ilitokeaga tu automatic, yani nilianza tu kuanza kuona like I didn't see the meaning ya mimi tena kuishi maisha yenyewe niko naishi yani. Nikawa niko pointless.
Oh my God.
Of course kwa Mkristo watu wengi wanakucheka, oh huyu ashakuwa pastor. Ah, mimi sio pastor.
Ashaka.
Mimi sio pastor.
Unaona, that's the thing, ndio kitu yenyewe naangusha vijana wengi sana.
Unaona? Yeah.
Hiyo kitu naangusha vijana wengi sana. Mnafikiria sasa kuwa Mkristo maanake pale kabisa.
Yeah, it's boring. Tunaona ni vitu huyu vitu ako vitu mambo ya kanisa kanisa, hataki kufanya vitu. Panaona kama vile is boring. Watu wengi wanapenda twende kwa club, twende tusafiri, tufanye hivi, kuvaa kila nguo yenyewe itatoka mtu ashakuwa nayo. It's waste of money na ana waste muda yake, kwa sababu kwenye Biblia inasema kwamba Mungu atakuja kama mwizi.
It's a waste of money.
You will know how to find out. Siku inaweza kuwa kesho, leo, sasa hivi, parapana inaweza tu ikalia na tukaenda. Je, ni maisha gani ulikuwa naishi hapa?
Na kwa hapa dunia. Na kuachana tu na hiyo ya Yesu, kila mtu ukikufa ndio mwisho wako naisha.
Ndio mwisho wako.
Tunatembea na kifo sio wote. Unaweza kuko wengine hawatafikia ile siku ya parapanda, ni wachache. Kuna wengine yenyewe unatembea leo unakufa na ndio mwisho wako inaishia pale. Unaanza hukumu yako hapo. Mwingine kesho, kesho yako, hakuna mtu mwenye anajua siku yenye atakufa. Ndugu ambao kunanifuatilia siku ya leo, msinene, niko na smile, niko excited. Tuko na Joseph mnajua the dancer. Leo Tumesikia kwamba ameamua kwanza kumtumikia Mungu, maanake yote ambayo alikuwa anaona anayafanya ilikuwa ni bure. This is what we like. This is what we enjoy. Hii ndio vitu ambavyo mnakuwa mna enjoy sana kwa kuona kijana anakubali kumtumikia Mungu, anaona kama vile vitu vyenye alikuwa anafanya ni bure. Unajua there is something hard ya kumconvince kijana kumfuata Yesu. Hiyo ni kitu kigumu, ni kitu kigumu sana kumconvince kijana afate Yesu. Anyways, acha tuende kwa hii ma question. It's called You 4 I 1. Maanake utachagula swali humu, utakuwa na sekonde moja ya kuiangalia hiyo question. Kisha mimi nitaisoma uone jibia.
Okay.
Kisha kwa mwisho mimi nitakuuliza swali of my choice.
Swali. Okay. Sawa.
Uko free to skip one question only.
Okay, sawa. Tuende na hii hapa.
Okay.
Sekunde moja, ni fundisho gani kubwa ulilojifunza kutoka kwa uzoefu wa maumivu?
Okay. So this question said, ni fundisho gani kubwa uliojifunza kutoka kwa uzoefu wa maumivu?
Kwa upande wangu kwa sababu na mimi nilipitia zimoja difficult time na niliumia sana. Unaweza nikasema I got used to the pain ile, yani sikukuwa tena kitu kinaweza kikatokea kwa sababu I already have the expectations kwamba like yeah, so ilikuwa tu kwamba ikitokea tu utakuwa like, ah, Mungu tu ndo anajua, lakini mwisho wa siku ndio ilinipush tena zaidi sana kuingia mu maombi.
Something bad is gonna happen.
Ukikuwa na ile feeling fulani unaingia maombi, unaomba, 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 so hata kama kikikuja kutokea, you already know kwamba nilijua kuna kitu kibaya kitakuja kutokea, so I was aware of it, so sitaumia sana kama zamani, kama like the first time kitu kibaya kilinipata, so nakuwa tu just you're ready for it and maumivu yatakuwa kidogo but hautaumia kama zamani.
So hautaumia kama zamani, is it because you are praying or because you are used kwa kupata maumivu?
Nafikiri both of them. Kwa sababu gani? Before unaweza kukuta hata kakitu kadogo kenyewe ungeingia maombi ukaombea ukafunga. Zamani ilikuwa naumiza sana kwa sababu bado nilikuwa ningali nawaza kidunia, sikuwa nawaza spiritually.
Of course, yes.
Something ikihappen, there have to be a cause kwa nini ilitokea.
That's right.
It's either the devil is after you or like something. So lakini zamani ilikuwa tu kawaida tu, yeah, you can even blame watu wa karibu.
It's just right. So yani sa mbele kitu kikitokea unasema is this, is this, is this, lakini now because ushaingia ndani ya Mungu, you are thinking like, okay, maybe the devil is behind this.
Kwa sababu nisitaki kusema mingi kwenye Biblia na ni shetani ana describe as a deceiver. Alideceive Eve kwa kukula nani tunda. Na ukiona mtu yeyote mwenye ako natembea kwenye njia, yani yeye anatumikishwa kama vile chombo cha kukuja kukuumiza, shetani ndo iko behind that thing.
That's right.
So you already kidunia, kwa mtu ambaye bado hajasoma, hajakaa chini kusoma Biblia, hataelewa, atakuwa like yeah, atakuwa like oh, ni fulani tunaye ana plan naye amrudishie kitu kibaya.
Hata atasema ni mtu amenikwaza. I'm turning back.
Lakini kwa sisi ambao tumepata neema, unaweza kwamba no, ni pepo iko ndani yake. So unakemea pepo, hutakemea ule mtu, unakemea pepo na unamwombea naye ili shetani asimtumikishe kama chombo cha kuumiza watu wengine.
Wow. Yes. Oh my God.
Yeah.
Wow. Umesikia, umesikia, umesikia. So I'm not gonna add on top of that. We're just gonna go to the second question.
Unahakikisha vipi kujitunza na afya ya akili katika maisha yako ya kila siku? Unahakikisha vipi kujitunza na afya ya akili katika maisha yako ya kila siku? Okay.
You have to read it to make sure that I'm reading the right.
Yeah.
I'm not cheating, don't worry. Inasema hivi this question. Unahakikisha vipi kujifunza na afya ya akili katika maisha yako ya kila siku?
So kwenye kujibu hiyo swali naweza nikasema tu kwamba mimi sasa hivi namtegemea Mungu kwa kila kitu, kwa mawazo, maarifa. So naweza nikasema kwamba najitahidi sana kuwa kwenye neno na kwenye maombi, ili hata kitu nikikuja kufanya decision Isikuwe tu kutoka kwangu, bali Mungu naye akuwa ameallow. So I think that's the answer to that question.
Oh my God. Oh my God. You guys, I'm just shocked as you guys are shocked. Because you know, this, mimi niko nashangala kwa sababu shetani, even I know kwa shetani iko sai, iko na shangala, iko napata haya. Because you know, mtu mwenyewe ulikuwa unajua, the famous person leo anakuja kuanza kuanswer yani maneno ya ndani ya maandiko. I'm just shocked the same way you are shocked. Let's go to the third question. Niko very excited.
Tabidi hapa nianze kuangalia ma question. Usema eti ni skip moja tu.
Kama kuna yenye haujisikii comfortable kujibu, una skip tu moja.
Je, kumfanyia mpenzi wako kazi ni kosa? Hebu soma wewe.
Okay. So hii inasema hivi, je, kumfanyia mpenzi wako kazi ni kosa wala?
Bado swali sijaelewa vizuri. Wewe unaweza ukaidescribe swali yake.
So hii swali inasema ya kwamba so kwa mfano fiance, cause sie Bakristo we don't believe in boyfriend and girlfriend. Hiyo ni michezo, michezo hiyo. Sisi tunaamini mu fiance. So inasema kama kumfanyia fiance wako kazi ni kosa. For example, unaweza ukamsaidia, cause inasema mpenzi. So I think mpenzi we can use it, tunaweza tumikisha kama vile mume au mke, because nao ni wapenzi, wanaitanaka mpenzi wangu, you know, they already husband waangalia wanaitana wapenzi. So I think it goes both way, mke, mme, fiance. Je, kumsaidia kazi, so kazi inamaanisha maybe kuclean, masani, laundry, those kind of stuff, ni kosa wala?
Well, everybody has their
Ah, wewe ngoja niende kivyako sasa, nikuulize sasa kivyako. Wewe kwa mfano kuna fiance, kisha yule fiance anakuja kwenu, aiza kwako, anakuja kufanya kazi, anakuja kuclean, anakufanyia kazi na mjaoana angaliki fiance bado. Hiyo ni kosa aiza we kwako?
Eh.
Wewe kibinafsi wewe unahisi je? Okay, kibinafsi unahisi je? Uko na mpenzi wako, fiance wako, kisha uko kwenu, because I know you ungaliki kwa mama aiza kwako, kisha anakuja kwako tu kama vile sinaona mkishakuwa ba fiance binajulikana na familia, uone sasa kwako kuongea naye, yeye anaweza kuja kwa nyumba ashajulikana.
Ndio. Fiancé ni mtu ambaye tayari ushamtambulisha.
Yes, ashajulikana. Sasa anaweza kuja kwenu. Akifika pale kwenu anaingia mafiga, anapiga, anasukula masani, anafanya laundry, yaani anafanya tu kazi zote za nyumbani kisha anajiondokea. Ni kwako sasa kibinafsi kama ni fiancé yako, ni kosa wala?
Mimi kwa upande wangu sidhani kama ni kosa. Na hata kama ikienda kwenye on my side, kwa sababu najua kitu ambacho familia mbili zishakuwa together, zimeshajumuika, kuna kipindi nao wataniambia nani, kijana tunakuhitaji huku uje tusaidie hivi, au hakutakuwa problemu yoyote. Sidhani kama hiyo ni kosa.
So kwako wewe sio kosa. So kuna wale ambao wanasema kwamba mwanamke nitumikishe mwanamke because mara mingi anasemaga mwanamke kwenda kufanyia mwanaume mwenye hajakuoa, yani hajakuwa ndani kumfanyia kazi ni kujifanya ucheap. What do you think about that? Do you believe in that?
Well, it is possible, hiyo inaweza ikakuwa jibu kutegemea, kwa sababu unajua kwenye dunia ambayo tuko tunaishi sasa hivi, vijana wengi au nikisema vijana ni nani, both sides, wanawake na wanaume.
Yes.
Some of them anaweza akakuwa labda amekupenda kwa matamanio, mwingine anaweza akakuta nakupenda gisi unakuwa unavaa, so unakuta kuna kitu anataka, sio hataki entirely eti ndoa.
Ya kuoa.
So hapo ndio there's a issue, kwa sababu unajua mpaka mtu anaanza pata ile freedom ya kuja kwenu kufanya vitu kama na hivyo, then ameshaamini ndani ya moyo wake kwamba huyu ndo mtu wangu na huyu ndo atakuja kuwa mume wangu. So anafanya tu zile duties zenyewe atakuwa tu anafanya regardless ya ukishamuoa au mkishaoana. Lakini ikikuwa kwa bahati mbaya ukianguka kwa garçon mwenyewe yeye, wewe uko pale as in nani, uko tu pale, lakini kuna mawazo yake yako sehemu nyingine, then sorry for your sister.
Anakuwa just want to play.
Yeah.
They say sorry for you my sister, sorry for you my sister. So wewe kibinafsi, now I'm curious. Wewe kibinafsi, je, unaweza penda mwanamke just to want to play with?
Woman wala kibinafsi sasa wewe, I mean, uko free kujibia aiza usijibie. Kibinafsi wewe kwa sasa, the way gisi ulivyo uko hapa kwa sasa ukisema sema unaenda kumtongoza mwanamke, wewe kwa sasa kimind yako unaweza kumtongoza just so that way you can ujue mambo mengi kuhusu love, how it goes, aiza unaenda na plan, mimi naenda, yani hapa niko nikipenda mwanamke maanake niko na plan ya kuoa, wala bado haijafika hiyo muda?
Mimi nafikiri kwa sababu of situations za zamani, nafikiri hicho ni kitu ambacho kiko kwenye my prayer list, kwa sababu kupata mwanamke ambaye yuko sahihi for you it's ni kitu it's very important, kwa sababu mkishakuwa together, yani nyinyi tena mshakuwa nani mwili mmoja, so mna operate nyote kwa pamoja. A lot of vijana wenzangu, hata mimi tu I'm the victim, unaweza kuta kunatokea situation, mtu anakuja nyumbani, lakini kwa sababu ilikuwa in those type nani circumstances zenyewe, yani mwe wote mlikuwa mfikiri kitu kimoja, so nakuja kuwa like kila kitu kinaharibika, and it's also like being prepared for that, so.
That's right. Wow. You actually umesema hapo point, umesema point ya mzuri sana hiyo ambayo umesema ya kwamba kufanya ndoa it just ni kitu, yani it just one time. Kweli I'm just ndawapatia tip ya vijana wote wenye mko mnaangalia. Mimi niko married, niko a married woman. Niko married na ndio maana nataka tip kwa sababu niko married woman. Tip ya kwanza kwa mwanaume mwenye uko unaniangalia, aiza mwanamke uko unaniangalia, usioe aiza kuolewa kwa sababu marafiki zako aiza bebako karibu yako wanaoa na kuolewa. The second thing, mwanaume usioe mwanamke kwa sababu ya kumtamani. Usioe because me I just like napendaka mwanamke mweupe, mwanamke mwenye shape, mwanamke mwembamba. Usioe kwa sababu ya matamanio yako. We mwanamke usioe mwanaume kwa sababu ya matamanio yako, kwa sababu mwanamke mingi anasemaka mie napenda niolewe na mwanaume mwenye kuna pesa. There is a day hizo pesa zinaweza zikaisha. Kuna mwingine anasema mimi napendaga mwanaume mwenye anaenda gym, mwanaume mwenye kuna muscles, mwanaume wa six pack, ndio mimi napenda. Tip, don't do that. Oa aiza kuolewa na mwanamke cha kwanza mwenye anamjua Mungu. Mwenye anamjua Mungu atajua maandiko, atajitahidi kuongoza ndoa sawasawa na jinsi Biblia inasema, na ndoa itaongozwa vizuri. Kuna siri kubwa ndani ya ndoa, na hiyo siri shetani anaifataga. Ndio maana unakutanaga ndoa mkishaingia mvurugo, ujue kama pale hakuna baraka, kwa sababu imebarikiwa hapa duniani na inafanya nini?
Ibarikiwe.
Inabarikiwa, maanake imefungwa yako, it's over. Ndio tip yenye mimi nawapatia vijana. Rudi nawe. Hakikisha usipende mwanamke juu just because unapendaga mwanamke wa ah ah. Upende mwenye mko na imani.
Hapana. Sister in Christ.
Yes. Lakini make sure that there is some wanajificha ndani ya Christ. Uko sure.
Wanajificha ndani ya Christ.
Kuna wengine wanajificha. Ha.
Alright. Tunaweza vipi kusaidiana kukomalishana kimwili, kiroho?
So hii swali inasema tunaweza vipi kusaidiana kukomalishana kimwili na kiroho?
Mimi kimwili sijui, lakini kiroho nafikiri tu ni introduce the word na ni introduce na ni neno la Mungu kwa watu, na ndio kitu ambacho kenye mimi kilinisaidia. Actually mtu mwenye alituma mpaka nakuja kuwa hapa, sitamtaja jina, lakini alikuwa ni mwanamke. Yani alikuwa sote tulikuwa tuko kwenye mahusiano, no, hapana, alikuwa ananitumia zile manani ya nikakuwa na nani na mimi nikakuwa naanza sasa kusoma Bible naenda kuangalia ile nani amenitumia, naenda kuingia Bible naisoma, ikakuwa na mimi inanisaidia.
Ma verses.
Ile ilikuwa inanisaidia kiroho, lakini kimwili sijui, labda wewe utuambie hapo tunaweza tukasaidiana aje kukumalishana kimwili.
Kimwili na so me, let me repeat the question again. Inasema tunaweza vipi kusaidiana kukomalishana kimwili na kiroho? So hii kukomalishana mimi naweza nikaichukua sasa vile kusaidizana je kimwili na kiroho. So kimwili naweza nikasema matendo yetu mema, kwa sababu kipindi unapomfanyia mtu matendo mema Unamsaidia kimwili kwa sababu hiyo ni matendo, haijakuwa kiroho bado. Na mimi naweza sema ya kiroho ni kuombeana. Ukiona mwenzako kwenye shida, muombee. Ukiona mwenzako kwenye matatizo, umuombee. Kwa maombi yako anaweza kasimama. Na pia neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ndio taa yetu, neno la Mungu ndio chakula yetu. Kwa sababu nirudie tena kwa ya kimwili, kuna watu wanakuambia seme, kuna watu wanakuambia seme tupendane, tukuwe na upendo, but they don't show it. Upendo kwa kitu mimi nasema niko na upendo, niko na upendo. No, upendo ni action. Ile action yenye unamfanyia mtu. Kuko wenye watu wenye habaokoke, lakini kupitia ile action yenye unamfanyia, aiza action yenye anakufanyia, unasema huyu mtu kweli sio yeye ndio mwenye amefanya hiki, bali ni nani? Ni malaika ndio mwenye amefanya nini, anamutuma. Tuko na niseme ndasema tuko na mfano wa ndugu yetu Waislamu. So tuko na dini tofauti, bako na dini hapo, nasema Kristo, tuko na ya kwetu, lakini kutokana kuna Waislamu wenyewe wanafanyaga matendo mazuri mpaka Mkristo unasema ya huyu amenikumalisha kimwili. Unaona? Na ile matendo yenyewe atafanya, hata na wewe unaweza ukajifunza kwa haya, hata kama ndani ya kiroho unaweza ukajifunza. Na kwetu sisi Wakristo kuna matendo yetu tunaweza tukaonyesha Waislamu, wanasema kweli ya watu wana Mungu na kweli amenisaidia kimwili na pia kiroho.
Na kiroho.
Ndio mimi naweza sema kimwili ni ile matendo yetu, na kiroho ni kuombeana na pia neno la Mungu.
Matendo yetu, Kuombeana.
Ndio naweza nikasema. So I think four questions na ine.
Four questions zinaenea. Kwa hiyo tumemaliza.
Four questions na ine. Lakini niko na one question of my choice.
All right.
This one question of my choice is this. You were in the group.
Ndio.
You left the group because kulikuwa na vitu vyenyewe vilikuwa kwenye ulikuwa unafanya mwa hiyo group. I mean, let me say ulikuwa mchezaji. Ukatoka mchezaji, lakini mwile mchezaji ulikuwa umeacha watu, sio vile? Wewe ukaona light, umetoka because umeona light. So kwa wale ambao wame left behind, what can you advise them or what can you say? Because you see the light, so it's like you are inside the box, kisha anyote hamuoni, you guys don't see what is kitu kiko nje. Kisha wewe umepata, niseme ni neema, wewe umepata neema, Mungu amekutoa mwa hiyo cage, mwa hiyo box yenyewe ulikuwa umeona light, umeona njia yenye iko sahihi, njia yenyewe utapata uzima wa milele. Lakini there is people in there which you love, you like, yani unaona unaweza penda mkutanane mbinguni siku moja.
Of course.
What can you tell them? What can you advise them?
Ubaya sasa ni kwamba niko na choice ya ku skip one nini?
No, this is no, this is not.
One question.
You got a choice ya kuskip this question.
Ndio ubaya hapo sasa.
Lakini ile ya kwangu, my choice, no.
Okay, sawa. Mi rafiki yangu au watu wenye nilikuwa nacheza nao ni watu wa karibu yangu sana. Na sio kwamba eti mi kuokoka wala eti kuwa gisi nilivyo hivi ndio kusema kwamba eti hapana tuta ati no, hapana.
Yes, that's right.
Lakini nafikiria kwamba na kitu ambacho nachojua ni kwamba mimi ni chombo. Na kadri gisi Mungu atakavyonitumikisha na nahisi na ndivyo givyo atakavyowatumikisha. Nafikiri tu ni swala tu la muda. Of course naweza nikafurahiwa na kuona nao wanageuka wanakuwa kama mimi, lakini sisemi kwamba eti ndo ni wafanya dhambi wao wako hivi, hapana. Kila kitu ni mipango ya Mungu. Kila kitu ni mipango ya Mungu, na mimi gisi niko hapa nisingelikuwa hapa kama sio mipango ya Mungu. Sijigambi wala kusema kwamba eti mimi ndo wa thamani sana, hapana. Ni wengi ambao walipitia vitu vingi kunishinda mimi, lakini walipata ile neema, Mungu akawachagua na kuwachukua na kuwafanya kuwa wapya na wakakuwa watu tofauti. Wao mimi nawaombea tu Mungu, nao siku yao itafika. Inaweza kuwa leo, kesho, labda wanaweza tu wakapendezwa na gisi mimi mwenzao nimekuwa nao tu wakaacha mambo ambayo wako wanafanya, kwa sababu tulikuwa tuna attend sote kanisani na bado tuko tunacheza kwenye maharusi.
No.
So sio kwamba eti tulikuwa ndo tuko wapagani, hapana, ni vile tu yani katikati yetu basi Mungu tu aliona ni vyema iwe hivyo. Mimi akanichagua mapema, muda wangu ulifika na niko tayari kufanya kazi zake.
I actually like that one. I like that one. The last word, I like it. Ilifika muda wake, Mungu akamchagua. Kwa hiyo I think the cha muhimu tu ni tuzidi kuombeana.
Yeah.
Tuzidi kuombeana.
Na mimi najua furaha yetu sie wote ni kuona vijana, kwa sababu hata Biblia inasema mtumikie Mungu bado ungali kijana, kwa sababu bado ungali na nguvu. Subiri ukishakuwa mzee ndio umtumikie Mungu. So this is in general, vijana wote in general. What can you tell all the youth? Wale wenye nasemaga "Ah, kumtumikia Mungu ni uzee." Hasa akiona pastor, pastor, yani wakiona kati kijana naokoka, wanafikiria ni kijana akipita tu ni kunena kwa lugha. Ndio wanafikiriaka. Bakiona kijana naokoka, baki anafikiria suti atakuwa anavaa ni za kufika mpaka kule.
Za kufika mpaka kule,
Yaani boss sijui wana transfer ile kuokoka aina ingine. Ipo nataka sasa vile kama aina mwevi fulani.
umezeeka.
Unaweza kaba advice je in general?
Mimi kwa upande wangu naweza nikawaambia kwamba maisha ya Kikristo ni maisha mazuri sana.
Yes.
Kwa sababu gani? Kwanza kwa sababu kwanza uko na mtu ambaye hashindwi na kitu chochote. Unaona? Mungu wetu ambaye tuko tunamwabudu ni Mungu wa ajabu sana. Mungu alitembea juu ya maji, alikufa, akafufuka siku ya tatu. Ni mkuu na anaweza akakutendea miujiza yenyewe hata na wewe naye uwezi ukajua. Kuna wengi wameepuka kifo, kuna wengi wameepuka maajali kwa sababu ya kuwa na Mungu kwenye maisha yao. Na huku kwetu kwenye tuko ndo kuko raha sasa. Huku wanafikiri kule kuko raha, huku kwenye tuko sasa ndo kuko raha sasa.
They can't understand that.
Yeah, hawawezi kuelewa.
Hiyo ni secret ya watu wenyewe huko.
Na ndio maana nisema kwamba ukikuwa unaishi na bado wewe maisha yako bado ni, yaani hata mafikiri yako bado ni kingali ya kidunia. Things will be happening around you, utakuwa unaelewa.
Utakuwa naelewa.
Lakini ukishaingia huku kwetu, ukishatakasika, kuna vitu vingine automatically ukiona tu kitu nasema huyu tushamjua huyu. Au ukishaona hata baraka zinakuja sema hizi baraka zinakuja, so maisha yako yanakuwa just amazing. But sisi ni wanajeshi. Hapo sasa ndo na, ukiokoka huku nani duniani, mbinguni wanasherehekea, na hapo hapo shetani ana declare war against you.
Anatuma wasoda.
So inakuwa ma fight every day, ma fight every day, magonjwa, shida mu familia.
Yes.
So you have to stand imara na omba sana na ujitahidi sana kusoma neno.
Okay, wow.
Yeah.
So kule kumwanzo, let me just go back kule kumwanzo, ndo I think ndio itakuwa ya mwisho. Kule kumwanzo nilisikia kwamba uliintroduce ya kwamba umeamua kumtumikia Mungu pia kupitia nyimbo.
Ndio.
So sijui kama first, kwa sababu kuna ambao wanaweza kuwa wanatutazama hawajui channel yako inaitwaje, kwa sababu watu wa mingi watakuwa curious. Joseph, I'm repeating, Joseph is here today. So labda kama unaweza ukatuambia channel yako inaitwaje, na pia kwa hizo nyimbo zako, what is your favorite song kwa hizo nyimbo zako zote?
So channel yangu inaitwa Joe the Chosen.
Wow.
Kwenye nyimbo zangu zote zote ni favorite nyimbo zangu zote, zote nazipenda kwa sababu zote zote nazipenda kwa sababu kipindi niko naandika hizi nyimbo ni kipindi ambacho hata nilikuwa hata sitegemei, hata like si believe kwamba wow, niko naandika hizi nyimbo.
Zote zote, are you sure? So yani zili happen kimeujiza.
Nilikuwa napitia, nilikuwa, yeah, oh, ku transition from kutoka huko kwenda huko ilikuwa ngumu sana kwa sababu bado akilini mwangu nilikuwa bado nikingali na naweza nikakuwa niko naandika kuna kia maneno mengine
Yeah, So unaweza kujiconfuse nena mwana.
na najiconfuse, yeah, unajiconfuse, lakini ilikuwa ni vita, ilichukua muda sana, na nashukuru sana.
So yani ilikuwa ni vita moja kali.
Kuna pia hii kazi ya tukifanya, sikufanya peke yangu, kuna wengine ndugu zangu ambao wako hapa walinisaidia sana kimawazo, like toa hiki, weka hiki, fanya hivi, tukapata EP ambayo inaitwa Born Again, kuzaliwa tena.
Wow.
So kwa sababu tulitoka kule kwenye tulipokuwa, tulikuwa tumekufa, yani tumezaliwa tena mara, tumezaliwa tena na tumefanyiwa kuwa wapya.
Umezaliwa tena. Oh my God.
So ndani ya EP kuna nyimbo nyimbo yangu ya kwanza ni Amenitengeneza, inaongelea tu vitu ambavyo nilipitia mpaka nimekuja kuwa gisi niko, na ndio maana titre inasema Amenitengeneza.
Amenitengeneza.
Pili ni Nimeuona, kupitia baraka, kupitia upendo wa ndugu na familia nimeona mkono wa Bwana. Nyimbo wa tatu unasema Natembea. Hata kama kuna vitu vinanisumbua, napitia matatizo, lakini bado nitazidi kutembea kuifuata njia ya Mungu. Na nyimbo ya mwisho ni Nibadilishe, ndio nyimbo ya mwisho, kwa sababu japokuwa hata nimeokoka still bado nikingali, it's like I was in the water, I'm out but I need to get dry. Lazima sasa ndo nikuwe clean sasa. So ndo bado ningali naomba Mungu anibadilishe.
Wow.
Yeah.
So wewe ambaye uko unatufuata, uende kwa hii channel inaitwa ushasikia tu jina The Chosen One, right? The Chosen One. Utakutana nyimbo zote, na ukipenda kujua kwenye mtumishi wa Mungu ametoka mpaka hapa kwenye amefikia, kuna nyimbo moja special ambayo ameisema hapa, uende kuifuatilia, utapata hint ni nini ambayo amepitia. So je, kwa sasa au unatamani kufanya kolabo na mtu, aidha kuna mtu ambaye unatamani kufanya kazi naye pamoja, aidha like what do you have, because now tunaweza kukufuata sasa wewe, kwa sababu unaona nyie waimbaji nyimbo zenu nyinyi mnaimbaga tu, lakini nyimbo zenu sie betuko kwa nyuma ndio za kazi na yani nyinyi mnatuimbia sie, sisi tunabarikiwa. Sijui kama nyinyi wenyewe nyimbo mnabarikiwa, lakini sisi tunasikia ndio tunakuwa tunafanya nini, tunabarikiwa. Sasa kwetu sisi ambao tuko tunabarikiwa huko unatupangia nini? Aidha unatupangia nini?
Yeah, collaboration zipo kwa neema ya Mungu, yani hata kabla sijatoa EP yangu nilipata kuwa na collabo na watu wawili. Yeah, watu wawili, na nafikiri moja niliposti kwenye nani yangu, lakini nyingine ndo sijaitoa, haijatoka. Collabo zipo na mimi nawakaribisha tu wote wenyewe watataka kutumika na mimi au watataka tutumike sote kwa pamoja, more than welcome. I don't, no fees. Yeah, no fees, tunafanya kila kitu for free. Yeah.
Okay. Je, uko unapanga konsere aidha?
Mungu ni yote ni mipango ya Mungu.
Yote ni mipango.
Bado ni mwanzo, safari ni ndefu. Support yenu tu ndo itatufanya tufike hapo. Lakini tukipata mwangaza na neema ya kusema kwamba muda umefika sasa, hicho kitu kinawezekana kufanyika.
Okay. So hii ni swali sasa kwa bafana bako wenyewe kwa wanakuangalia, bafani bako wanakuangalia kwa sasa.
Ndio.
Juu kuna it's just that you can know. Wewe unajiona unaweza jiona uko mdogo, labda mdogo sijakuwa famous hivyo like manyimbo za Mungu, but kuna watu ambao hizo nyimbo zako tu chache ambazo kunazo kwa sasa, kuna watu ambao mamilioni kule zinawabariki. So hii sasa ni kwa wafana wako. Je, na mimi wako naangalia saa hii. So wanaweza penda kujua, je, we ni mtu wa aina gani? Aidha we ni mtu wa kukubali advice, labda unajua kwenye nyimbo labda kuna wengine wanajua paka ma comments pale chini kwa kuboresha, labda unaweza ukafanya hiki, unaweza ukafanya hiki, unaweza ukafanya hiki, na mara mingi hizo ma comments ambazo zinatoka kwa fan ndio maana kwa kama na kusukumia hizo ma comments za hivyo. Je, wewe ni mtu wa kupokea hizo comment, aidha wewe ni mtu wa kusema hapana, msinishaurie, mimi nishajua, I know what I'm doing, wala wewe open to any kind of shauri?
Ndio. Yes, yeah, mimi niko open, kwa sababu pia unajua unataka kujua mashabiki zako wanataka nini, kwa sababu there's sometimes unaweza ukatoa project ikabariki wachache na wengine wakashindwa kubarikiwa na ile nani, so and that's why una release different type of project. So kwa wale ambao wako na wananifollow Instagram, wale ambao wako wananifollow, wamesubscribe YouTube, they are more than welcome kuachia comment pale, au labda ni nini wanaweza wakapenda kuona ninafanya, au like labda kunaweza kitu naweza nikaongeza, mashauri yoyote ile, more than welcome. Mimi sina shida yoyote ile.
Wow. So wewe ambaye unayetusikia umesikia kwamba mimi naweza muita mtumishi wa Mungu, no more Joseph. So Joseph name is gone. Na anakuwa ni mtumishi wa Mungu kwa sababu kipindi unapomtumikia Mungu unakuwa mtumishi wa Mungu. So mtumishi wa Mungu umesikia sasa amesema ya kwamba iko open kwa comment yoyote ile ili aweze kujua jinsi ya kuongoza hii kazi ya Mungu, asijikute yuko naimba kumbe hambarikiwe. Sasa anapenda aimbe ili muweze kubarikiwa. Kwa hiyo ujisikie huru, ujisikie huru. Aidha kama labda unaweza comment itakuwa vigumu, labda unaweza kumcall hata, I know he's open, phone yake iko open, so labda unaweza kumpigia, make sure una drop comment yako pale ili aweze kujua kwamba kazi ambayo iko naifanya inaendekaje.
Ndio.
Usisahau kwenda ku The Chosen One kusubscribe, drop comment, like na ushare, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vinakuja, makolabo umezisikia hapa zinakuja ambazo utaweza kubarikiwa. So this is WYP World Youth Power, this session called U4I1. Usisahau kutia comment yako pale. Welcome.